Haleluya, mtazamaji wa Maachilio TV, nilikwambia kwamba leo mambo yanayoendelea mahali hapa ni mazuri. Kama nilivyokuambia asubuhi, nilikutana na watu ambao wanachinja kule nyama, wakasema kwamba kutakuwa na nyama ya kuchoma. Nikawaambia hivi, nitakuja kuhakikisha, na sasa hivi kweli nimekuja kuhakikisha kama unavyoona huko huo moshi unavyouona, basi nyuma yangu hao ni wachomaji wa nyama ambao kweli Mungu amewaamini na tunatamani kuona kweli nyama zinachomwa. Kameramani wangu, karibu tuone kabisa hapa. Jamani, mnaendeleaje? Mko vizuri?
Tuko safi.
Ehe. Nataka tukakae pale kidogo. Mtazamaji wa Maachilio TV, huyu ni mchomaji nyama pamoja na wenzie. Hali yako?
Namshukuru Mwenyezi Mungu.
Hongera kwanza.
Asante.
Hongera sana.
Asante.
Ehe, unatuahidi nini leo?
Leo ni kula vitu vitamu.
Ehe. Eti kuna pilipili?
Ipo.
Vindimdimu?
Kila kitu kipo.
Nyama ina upako?
Ina upako.
Tunabeba.
Tunabeba na tunaondoka nao.
Kwa nini ni wachomaji maarufu?
Ya, ni wachomaji maarufu.
Mnapatikana wapi?
Tupo Gongo la Mboto.
Nyama kweli tababu nikatie kidogo.
Sio la bure.
Nionje kwanza, nionje.
Unachelewa.
Mtazamaji wa Maachilio Online TV, hapa naonja. Kweli ni tamu. Hapa sasa bado vichumvi chumvi hivi nini kugwadua gwadua. Ni tamu, utamu huu usitaki ukose. Hebu onyeshe basi ninavyochoma kidogo jamani. Sogea kabisa karibu. Hizo ndo nyama. Tukitoka hapa tuko tumeshiba. Hii ni miaka 10 ya kumshukuru Mungu. Hakika. Kwa hiyo inatumia muda gani kuiva?
Saa 11.
Saa 11 au lisali moja? Saa 11 yani kivipi?
So wanasema wanakuja kula saa 11.
Anasema inatumia muda gani? Yani kwenye kuchoma inatumia muda gani?
Masaa mawili.
Masaa mawili. Na inachoma na moto mdogo mdogo? Haihitaji pupa.
Haihitaji pupa.
Kwa hiyo ni aina gani ya nyama ndio tunakula?
Hapo kuna mbuzi na nyama ya ng'ombe.
Hapa kuna mbuzi jamani, kipande kia kiishi. Yaani wewe ambao unanitazama, nikichukua na hivi vindimu ndimu nikiminyaminya humu yani napata testi. Kwa nini ukose? Bado hujachelewa. Yaani tunakula ubwabwa. Mwenye kutaka ndizi, mwenye kutaka ugali na nyama choma. Yaani mimi mapema sana, yaani mapema sana. Kwa hiyo tamu. Kama mnavyoona wako crew, cameraman anaweza waonyeshe wako crew wanasaidiana, mwingine anachochea, mwingine anageuza, mwingine ana kisu. Miaka 10 ya kumshukuru Mungu. Mtazamaji wa Maachilio Online TV, niliwaahidi nitawaonyesha. Na hivyo ndivyo mambo yanavyoendelea huku kwenye jiko la wachoma nyama, na mimi natafuna. Ni tamu sana. Kameraman wangu nitakupa. Kwa hiyo usiache kufika ibadani, muda bado upo. Njoo ujifunze kile ambacho leo mtumishi wa Mungu ameandaliwa kwa ajili yako. Njoo upokee, njoo utembee na Yesu, njoo ujue vitu vingi. Pia usiache kutazama Maachilio Online TV. Tukutane tena kwenye interviews nyingine na kupeleka peleka. Hapa bado sijaenda kwenye maankuli, kwa hiyo nakupeleka na huko. Shalom.